Karibu sana Askofu.
Mugonie ndaga Kyela tufigwe. Baba mkuu wa jimbo letu la Kyela, mpendwa baba mchungaji wa usharika wetu wa Ngeleka, wapendwa wainjilisti mliopo, namuona Rosta hapa, viongozi wa mitaa, wazee wangu mlioko kwaya kuu, Mama Ijande kipekee. Ni furaha yangu leo kusali katika usharika wa Ngeleka. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, mgogoro uliopita umetuumiza, umetujeruhi kweli kweli, lakini pamoja na majeraha na wake wose wa mgogoro ukendi, lakini jambo moja namshukuru Mungu kwa sababu ya mgogoro. Mgogoro umetupa KCAM. Bwana asifiwe. Ehe. Yaani pamoja na ubaya wake wote, lakini bado Mungu ametuletea mlango, KCAM imezaliwa. Na
Kinamuma. Muma kinamuma kinamuma shetani. Kinamuma. Kinamuma kinamuma shetani. Kinamuma.
Za kuishi si nyingi. Ikote omundu ojateligwe donkikoro na bahati nzuri twesa pakondwe tuteligwe na bajoba twesa hapa. Akajapo ojo afumire akenda mwa bajoba, akajapo oje kwa askofu pope umetoka kwenye tumbo la mama, oje nsikali pope umetoka tumbo la mama, oje kwa rais pope umetoka kwenye tumbo la mwanamke. Sasa sema kwamba mwanadamu yeyote yule madamu amezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi katika dunia hii. Siku zake za kuishi si nyingi, ni chache ndugu zangu. Bamo bikogona masiko mabere, bamo esali tori kuteligwe esali tori pa bikofwaga, bamo bikogona file fihano, bamo 10, bamo 50, bamo 60, lakini twesa bakundwe tewa kufwa. Ni marehemu watarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zamani baadi batata wetu denga fumie pakone kempumu anwira galile bendaga bati totengene totengene. Hey, bakonde pakiswa hapa lukajapo lotengano sipo sina singuro. Duniani hapa kuna magonjwa, kuna njaa, kuna umasikini, kuna wachawi. Pakiswa hapa walipo na barosi, pakiswa hapa walipo na baheji, pakiswa hapa walipo hao pape mke wa mtu mwenzake akipita kwa kweli na mata kikote koli pakiso yake mume wa mwenzake akipita, hey, amate kikote koli pakiso eke pakiso. Duniani hapa ndugu zangu kuna mengi ya ajabu, tumejaa tabu. Maneno yote ambayo nimesema ndugu zangu yatukumbusha kutengeneza maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yote niliyosema toka mwanzo mpaka dakika hii ndugu zangu yatusaidie kutengeneza maisha yetu. Haijalishi wewe unasema unasali wapi. Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Haisemi kwamba heri wafu wafao katika Luteri. Haisemi kwamba heri wafu wafao katika KCAM. Inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Asema kwamba watapumzika baada ya tabu zao kuisha hapa duniani. Watapumzika wakiwa mikononi mwa Mungu. Heri wewe utakayetengeneza maisha yako. Heri wewe utakayejikabidhi mikononi mwa Yesu katika nyakati hizi. Usiseme kwamba wakati wangu hujui. Rehema mwaka huu 2000 alikuwa na panga, loma panga atalima mashamba mangapi? Atafuga na kuku, atafanya na hili. Sasa hayupo, amepumzika. Leo akajapo alamba yeye Rehema, atukajawa na simu. Sio sisi apanga kasimalike. Tengeneza maisha yako ni nyakati za mwisho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama, tengeneza maisha yako. Kijana, tengeneza maisha ya kwako. Nilipokuwa nasoma sekondari, nilikaa kwa mjomba wangu na tugende kwa mjomba wangu. Alikuwa mkali kweli kweli. Mjomba wangu uju iko tayari kwa mpene, ikufa kwa mpene mama wangu. Alikuwa mkali, ukifanya kosa dogo tu kibao, alafu na fimbo kange kwa korona yogu wengili iko kwa mamu. Abanake bali bakorofi kweli kweli. Kwa denga ngombi kosa ate karodi yogu wengili. Posi engili sawokaga pa nyuma. Ha. One akangomanga kwa sababu Denga popi toka kweli denga nsobile. Ha, umkojo kwa taranga botasi nokobunguruka. Mbona natirage ngiri. Nuko nokobunguruka pakaja nsobile mjomba gohobokelege. Kwa hiyo ni kwa sipigwi viboko. Isiku limo botukutika umpunga bagwe, msituone hivi tumekuwa maaskofu, tumetoka mbali, totikilemo ni mipunga gyope, totikilemo popi. Isiku limo botukutika, kwa bahati mbaya ekiusi kaja kutika engongobe jake. Hey. Wakatike engongobe jake bala babinamo bati, "Leleno leno koligwe. Leleno koligwe kakukoma musiku leleno zamu jako ukomigwa." Hey, yani ni kwinogona angombola walebole, lakini Mungu akaniongoza akasema kwamba, hey, omba tu msamaha. Na wokile narolile ngiri, alafu nalege ngongobe jila, nalentwalile na kufugama natie gohobokelege. Kwa bahati mbaya, ekiusi kipurumunyuike, kikonywile ngongobe jako, ejapo jefulele. Ati bosila ati ngohobokile. Ati ngohobokile, ati nkasi gwangu, ege ngongobe eji peja, wapejile. Ati umipo gwangu gompeko enyama enywamu nywamu, enywamu jabu mfumbaro jira, ale kanunu. Jope ale nkole, jope ale nkole kidali jope, na filigisi, tukala. Nasema hivi kwa sababu Mungu wetu, haijalishi umemkosea namna gani, nenda mbele zake kaombe msamaha. Bwana asifiwe. Ukimkosea Mungu wako, usimkimbie Mungu wako, nenda kaombe msamaha. Ukimkosea Mungu wako, kama ambia kweli wote wanaweza kaanguka, nenda mbele za Mungu. Kipindi hiki, majira haya ya Pasaka, wakati mwana wa Mungu zangu anakufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu, twende msalabani tukaombe toba, maana duniani hapa tu wapitaji. Tolewenda njili toba teba mwako.
Kwa watu wote, umoja na ushirikiano wetu wote ni nguvu ya kanisa letu mahali pote, mahali popote katika ulimwengu. Sisi sote kwa